Hii ni Mtoro TV.
Audhu billahi samiin alim mina shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhanahu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama leo nakuletea kitu kinachoitwa fusho. Fusho. Wallahi hii kwa idhini yake tabaraka wa taala inawafaa wale ambao wanaosumbuliwa na mashetani. Fusho hili linawafaa wale watu ambao wanasumbuliwa na machawi. Fusho inafanya kazi ya kupunguza vurugu na ujio na usumbufu wa mashetani katika afya na mwili wa mwanadamu. Lakini pia fusho linapunguza na kuondosha na kutibia tatizo la maumivu yote yanayotokana na machawi na mashetani. Lakini pia fusho linaondosha nuhusi. Fusho hili linaondosha mikosi, na hata wale ambao wanaodai kwamba nyota zao zimekatwa, nyota zao zimechukuliwa. Kwa lugha hiyo, tukiongea kwa lugha hiyo ambao ndio iliyozoeleka kwa wengi sana, ukisema hivyo anakuwa amekuelewa, basi fusho inafanya kazi hiyo. Lakini kila mmoja kwa namna yake anaweza kwenda kuitumia fusho hili. Kwa mtu wa majini ana namna yake ataelekezwa ya kwenda kutumia. Kwa mtu wa machawi kwa ana namna yake anaweza kwenda kuitumia. Kwa mtu wa matatizo ya nuksi anaweza kwenda kutumia kwa namna gani? Yaani hapa kitakachotakiwa kwenda kuongezeka kwako kwa dawa hii, wewe unatakiwa huko uwe na chumvi ya mawe. Wallahi tabaraka wa taala nakwambia kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, unaenda kuondosha nuksi yoyote ile iliyokuwa ni nzito kwako. Hili fusho unalichukua unachanganya na chumvi ya mawe. Kisha baada ya kuchanganya na chumvi ya mawe utajifushia. Lakini ile chumvi ya mawe kwa kufusha sasa inatakiwa kufusha mwili iwe chumvi ni ndogo, isiwe kima kikubwa, iwe ni chumvi kidogo sana kulingana na kile kiwango ulichokichukua cha kwenda kufushia mwili wako. Lakini pia hivyo hivyo kwa watu wenye matatizo ya uchawi, kwa hivyo hivyo kwa watu wenye matatizo ya nini, maradhi ya mashetani. Lakini kwa yule ambaye anachukua fusho hili kwa ajili ya kwenda kuifusha nyumba yake, nyumba ambayo ina mashetani, nyumba ambayo ina mauzauza ya kila aina, yeye atachukua hii fusho na kuichanganya kwa robo nzima ya chumvi ya mawe. Robo ya chumvi ya mawe kwa kopo yote hii moja atachanganyia na ataichoma ndani ya nyumba mule, aache iungue iungue iungue, na wallahi utaona maajabu makubwa. Na hata kwa wale ambao moyo wako na akili yako inasema hii nyumba ina wadudu, hii nyumba ina mauzauza au ina misukule, wewe wala tusipate tabu, chukua hii dawa, changanya na ile chumvi ya mawe. Tena kama kuna watoto ndani, waambie wakae kimya, au hata mnaweza kujikusanya tu sehemu moja, kama ni sitting room mkae sitting room, kama ni chumbani mtakaa chumbani. Lakini sasa nataka nikupe hiyo, chukua angalizo, lakini chukua angalizo wakati mnapoichoma sasa, tulieni kimya kimya, lakini masikio yenu myafungulie vyema kabisa. Yani wallahi nakuapia kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, mtakuja kusikia aidha ni vishindo Au kama kuna mtu anakimbia ndani ya nyumba yenu, nakwambia wallahi, nenda kaijaribu hili, utakuja kuliona ndani ya nyumba. Chumvi yako ya mawe tu na hili fusho. Hili fusho limekusanya mimea hii, na nitakutajia hii mimea na kuna mmea. Kwa hiyo katika hali za namna hii sasa utakuta kuna mmea wa haltiti, mmea wa bukhuri shadhabi, mmea wa pili, mmea wa tatu ashabatu sidri, mmea wa nne ambao nini babunj, na kitu cha tano ni miski, kitu cha sita ni qistil hindi, kitu cha saba ni zait, yani ile muru, na nane ni arqsus, na tisa ni ausaj, na saba ni kafu Maryam. Hivi vitu vinachanganywa kwa pamoja kwa kipimo maalum cha kitiba, sawa. Kisha unakusanya na ile chumvi ya mawe ambayo tutakiwa kuwa nayo wewe, ichome pale. Kama kweli ndani mwenu mnahisi kuna wachawi, kama kweli ndani mwenu mnahisi kuna misukule, kama kweli ndani mwenu kuna hisi mna mashetani yanaishi humo ndani, lazima kuna dalili yoyote mtakayoiona, aidha kusikia masauti, aidha kusikia kitu kinachokimbia kinatoka nje, kama kimepamia mlango, kimepamia vyombo, vyovyote vile iwavyo, yani lazima utasikia tu. Hii fusho ni mujarabu sana kwa mambo kama hayo. Naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka hiyo fusho. Kwa wale wenye kusumbuliwa na mashetani, sijui yanamdondosha, akienda kwenye shughuli yamedondoka, akienda kwenye harusi yanaanzisha huko, nimemwona mchawi hapa, sijui mambo gani bana, sisi tumekuja msibani, unaanza kutuletea mambo inakuwa kama vitu kama fedheha fulani hivi. Njoo tukutibie kwa kupata fusho hili, na utaipata kwa dozi kamili, na itaenda kumaliza shida zote za watoto. Watoto wanaodondoka dondoka hovyo wasiojulikana shida iko wapi, labda mashuleni huko wanadondoka hovyo, Njoo upate hili fusho, mpelekee mwanao atumie. Watoto ambao wanasumbuliwa na machawi wameshahusudika, watoto ambao wanasumbuliwa na mashetani, njoo umpatie fusho hili awe anajifusha. Wallahi mtoto wako anaenda kuondokana na shida za aina mbalimbali. Au unahisi kuna kitu ambacho hakiko sawa katika mwili wako, unahisi ni uchawi, unahisi ni mashetani, njoo upate fusho hili. Mimi nitakachokutaka tu uandae chumvi ya mawe nyumbani kwako, utakuja kuchanganya na hii, na kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala utaona makubwa yanayoenda kutokea. Hii ni zawadi yangu na kufikishia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sisi tupo hapa pa Dar es Salaam, tutakupatia kwa wepesi, kwa sababu ni mji mmoja, ni rahisi kuwahi kuipata. Na wewe ulioko mikoani huko, niambie ni mkoa gani upo, tutakufikishia. Na wale waliopo nchi za nje tutawapa pia kwa idhini yake subhanahu subhana, inshallah. Basi ni kuagi kwa siku hii ya leo kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hii ni Mtoro TV.